Thanks, Ken. Ken Gashohi is in Nakuru City, of course, giving us updates of what's happening. We're going to come back into Nairobi, where Jeff Kirui is at Allsops, and that is along the Thika Superhighway, that other area there, and he's going to give us an update. Jeff, very good morning to you.
Well, Andu, quite a tense morning here at Thika Road. Right now, we are at the intersection of Outer Ring Road and Thika Road, that is outside the General Service Unit. And here, they have barricaded the road. This is actually a barricade that was erected by police officers, specifically from the anti-riot police unit. They have erected that all the personal vehicle have to be screened before proceeding from this position. This is a city center bound from Thika Road. And the police officers are actually screening vehicles here. No public service vehicles are allowed beyond this point. Remember, there was that commitment by the government yesterday that it is a normal working day, but it appears like this is a walking nation now. Most of the people are stranded. Those who took that word from the government that it is a normal working day have been stranded here. Most of them are trekking all the way from Allsops to the CBD. Many who are working along industrial area, Kirinyaga Road, they are stuck here. No public service vehicle are allowed beyond this point. And there is a gentleman here who is also making way to work. I want to speak to him just to paint to us a picture of how the situation has been. Step in kidogo hapo kabisa, hapo kwa sawa. Tueleze jina lako and what are some of the challenges that you've experienced today despite that commitment by the government that people should work normal and proceed with their normal working routine.
Mi naitwa Odhiambo Steven, natoka Dandora. Nilitoka kwa nyumba saa 12 kamili, nikafika hapa Allsops saa 12:30. Nilikuwa naenda Delview kwa kazi. Sasa kufika hapa kuna gari. Mapolisi ndio wamejaa, wamefunga barabara na mawe. Badala waweke chuma wameweka mawe. Jana usiku nilisikia kwa Citizen, serikali ilisema watatulinda, magari itakuwa kama kawaida, manduthi wataenda kazi, lakini saa hii mapolisi na rungu wanakimbiza watu wa nduthi. Sasa hiyo ni nini? Tunaelekea wapi? Inatakana serikali ikisema kitu inatimiza, sio inatunyanyasa hivi. Saa hii sasa hakuna kazi tunaweza kuenda, na mtu anachukua pesa yake anakuja anapanda gari, akifika hapo hakuna cha kuendelea mbele. Sasa hiyo inamaanisha nini?
Mwajiri wako anajua kwamba umekwama barabarani, hauwezi fika kazini leo?
Nimempigia simu saa hii, nilifika hapa asubuhi, sasa ameniambia ningoje mpaka saa 5. Na saa 5 sioni dalili ya saa hii nitaona ni tua tua ya risasi ndio inatokea. Wakianza hivi utasikia tu risasi imeanza. Sasa hakuna kitu kingine tutafanya. Hii itatubidi tu turudi kwa nyumba tupumzike, tuone siku nyingine kama wanaweza.
Asante sana. Naona pia kuna wahudumu wa bodaboda hapa ambao naona most of them actually are the ones who are ferrying residents of Nairobi to their workplace. Wewe utakaribia tu hapa ndugu, kwa ufupi tueleze jina na labda kwako kumekuwa na changamoto zozote umekumbana nazo. Angalia kamera tafadhali.
Mimi naitwa Benson Ndugire, nabebea Ngong. Lakini changamoto yangu nilikuja saa 12 hapa Thika Road, nilikuwa nimepeleka mteja. Kurudi saa hii ndio wameniwachilia nikiwa naendesha pikipiki yangu. Mimi siandamani, nilikuwa shughuli zangu za kimaisha. Lakini maaskari wanatusumbua sana kwa barabara. Kila mahali ukienda tu unasimamishwa. Kama hapa nimesimamishwa kutoka saa 12. Saa hii sasa ndio wameniwachilia. Hata kuniwachilia sasa nashindwa mbele kuko namna gani, bado mbele kuko na makarau bado. Sijui nitafika nyumbani saa ngapi.
Thank you very much. Well, Ndu, that is actually painting a picture of how the situation is here at Thika Road. This is the Allsops area, and we've seen there is a contingent of police officers just ensuring the situation is calm, at least up to where we are now. But we are going to make a spot check along the Outer Ring Road all the way to Donholm to assess how the situation is. But also, there is air surveillance, and I understand that senior officials from the National Police Service are actually making spot checks across Thika Road as well as outskirts of Nairobi to just assess how the situation is so far. But of course, we will be camping here to make sure we bring to you how the situation transpires here at Thika Road as well as Outer Ring Road in Nairobi County. Back to you, Ndu.
Jeff Kirui, thank you very much for that update.